Tumeandaa kikao hiki ili kujadili na kupata mikakati itakayotuwezesha kufanikisha mambo yafuatayo. La kwanza ni kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi na vifo vya watoto wachanga. Mama kuwa mjamzito sio ugonjwa, lakini unapoona mama mjamzito anapoteza uhai wake, ujue tuna changamoto ambayo lazima tuijue na kujipanga vizuri kuondoa changamoto hiyo. Lakini pia kuboresha hali ya lishe katika jamii, hususan kupunguza udumavu wa watoto. Zoezi hili tumelianza muda mrefu, tumekuwa na mikakati ya pamoja. Kwa hiyo kikao cha leo kitusaidie kutathmini vikao cha mwisho tulipanga nini, je, tulitekeleza tuliyokubaliana na nini matokeo yaliyopo. Lakini namba tatu, kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tunafahamu ugonjwa huu tumekuwa nao muda mrefu, lakini kumekuwa na afua mbalimbali za kujiridhisha kwamba tunatokomeza au kushusha kwa kiwango kikubwa kabisa maambukizi haya. Lakini dalili tunataka tutafsiri kwa pamoja hali halisi ya mkoa wetu na tuweze kutoka na maazimio mahususi ya kuhakikisha tunafanikisha mapambano katika kupunguza na kuondoa kabisa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini namba 4 ni jinsi ya kukabiliana na ugonjwa wa Uviko 19, hususan suala la maandalizi ya kuanzisha kutoa chanjo mpya. Tunafahamu serikali ya awamu ya 6 imeweka mikakati mikubwa kuhakikisha tunakuwa salama katika mikoa yetu, na mimi nichukue nafasi hii sana kumpongeza Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kujali afya ya Watanzania. Naomba tumpongeze kwa kiwango kikubwa. Gonjwa hili tunalifahamu, dunia nzima imeathirika kwa kiwango kikubwa, ikiwemo mataifa matajiri yenye nguvu za kiuchumi, lakini tumeona jitihada zikifanyika katika mataifa hayo ya kuwachanja wananchi wao. Marekani chanjo imeendelea, China chanjo imeendelea kwa taifa kule na utaalamu wao wote, lakini chanjo imeamua imetumika. Ujerumani chanjo imetumika, Ufaransa imetumika kwa kiwango kikubwa, Cuba nao wametoa chanjo yao pia kwa ajili ya, kwa hiyo kumekuwa na jitihada kubwa katika nchi ambazo zimeathirika sana. Lakini nyingine chanjo imeanza kutumika baada ya idadi kubwa ya wananchi wao kupoteza maisha. Kwa wanaofahamu, kuna somo la kujifunza kwa wenzetu ambao walikumbwa na janga hili, walizidiwa, oksijeni ziliwaishia, na ni nchi zenye uchumi mkubwa, nchi tajiri duniani zinazoogopwa na zilifikia changamoto za kuzidiwa. Sasa sisi huku maskini, watu ambao hata chakula siku mbili tusipojipanga vizuri tunapata changamoto. Lakini Mheshimiwa Rais ameona, ameunda timu ya wataalamu wabobezi wa afya na wametuletea nini tufanye kama nchi na kama mkoa. Kwa hiyo wataalamu wetu watatuambia chanjo zilizopo na tutazizindua sisi tulioko hapa, wote tulioko humu, na mimi nitakuwa mstari wa mbele ili tujue kwamba chanjo ndio dawa angalawa. Tusidanganyane, tusidanganyane. Kumekuwa na siasa nyingi mno chafu. Daktari akiongea sikiliza. Sasa hivi kila mtu ni mtaalamu wa afya, tena wataalamu kabisa wanapambana kama ni wabobezi. Tusicheze na ugonjwa huu, unaua. Ukipata chanjo, maambukizi yakija kwa bahati mbaya, mwili wako unaweza ukastahimili. Kwa hiyo ni vizuri tueleweshane, tujue na sisi kama viongozi na tuweze kuelimisha watu wengine.